In short, sisi ligi yetu, Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ni ligi ambayo sio nataka nigombanishe na watu, ila ni ligi ambayo ni ya upande mmoja sana. Kwa mfano kwenye timu 16, timu ambazo zimeshinda walau michezo 10, michezo 10 ni timu 4 tu.
Unazikumbuka?
Yaani si wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yani hao ndo wameshinda angalau michezo 10.
10.
Imagine timu labda mnacheza mizunguko 30, katika mizunguko 30 kushinda walau hata michezo 10 tu changamoto. Hii maana yake tunaitem kwamba kwenye engo ya ushindani kidogo pana shida.
Bado sana. Ndio.
Angalia gap la mtu ambaye yupo nafasi ya tatu na mtu wa nne wanatofautiana pointi ngapi? Kwa still bado kwenye ile engo ya consistency kwenye ligi yetu bado pana shida. Licha kwamba kwenye wadau wenyewe wa soka kwenye kuupenda mpira wao saizi ligi ya ndani no doubt. Saizi utaenda kwenye vibanda umiza unakuta mtu kuna muda anaizingatia hata game ya KMC na Prisons. Saa mwao hiyo tunaonekana kuja, lakini kwenye engo ile ya ushindani mazima kuwepo hata na timu 10 tu ambazo zina uwezo wa kushindana mwanzo mwisho bado pana shida.
Bado sana.
Unakuta kwa mfano labda msimu huu Coastal Union amefanya surprise package. Washangaa msimu ujao anapotea.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kufanya kwenye hiyo calculation fulani hivi sawa, au huko chini kidogo ushindani upo, lakini still bado kwenye ile mazima watu kupigana bado pana shida.
Okay.
Simuona kwa mfano, simeiona ligi kuu ya soka pale nchini England namna ambavyo watu wanapigania ubingwa hadi siku ya mwisho. Tena nikaribia misimu mitatu minne mfululizo.
Huu ni ubora wa Yanga au ni ubovu wa timu ambazo zipo kwenye ligi ndio maana zimeshindwa kupigania na Yanga ubingwa mpaka dakika za jioni kabisa?
Yanga msimu huu yupo bora. Na ndio maana hata mchezaji Khalid Aucho anasema kwamba Watanzania wao wanapenda vya kwao. Ukana sawana watu hawasifii sana vya kwao. Kwa hiyo mshikaji wetu anakumbusha kwamba sifia ni hata vya nyumbani, sio kwa sababu Pacome amepiga bleach. Pacome ndo bleach.
Pacome ndo anapiga
Pacome anapiga bleach. Brown unapiga bleach. Lakini Faisal Salum amenyoa panki. Unyoi panki kama Faisal.
Sasa hilo nilimwachia binafsi. Kwamba mwenzangu ndio ashughulikie mapanki.
Japo hii pia manake inatafuna hata vyombo vya habari pia vinachangia. Leo hii mimi labda kwenye vijiwe vyangu huko nikiwa naandika story, nikiandika story kuhusiana na mchezaji wa kigeni ambaye anakuja hapa Bongo, inapokelewa kwa ukubwa tofauti na mchezaji wa ndani. Kwa hiyo hata mashabiki pia wao wa soka kwa sasa wanaamini kwamba wachezaji wa ndani si kitu.
Lakini ukiangalia kwa uhalisia, tukienda mbele tukirudi nyuma, alafu tukaenda tena mbele, si kitu kweli.
Kuna muda kuna quality za kigeni hapa zinakuja za kijomba.
Kama ipi? Kwenye ligi kama ipi ya kijomba kabisa unasema hii kaka yake mama.
Taja binafsi. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24 meli yake inaenda kutia nanga siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni viwanja 8 ndivyo ambavyo vitakuwa vinawaka moto, lakini yote 9 10 kuna vitu vingi sana ambavyo watu watakuwa wanavihitaji kuvijua kuelekea mwishoni leo hii mwelekeo soka Tanzania Bara. Lakini tuanzie na ratiba, tuanzie pale kuna jiji la Maji Chumvi, jiji ambalo ukiwa unajua jiji la Dar es Salaam hasa moja kitu cha kuzingatia ni nguo. Katia sana nguo, unaweza ukafua leo hii afu raundi ijayo imepauka. Kunako dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ni mitaa ya Temeke majira ya saa 10 kamili jioni, wekundu wa Msimbazi wa Lunyas klabu ya Simba watakuwa wanawakaribisha klabu ya JKT Tanzania. Vijana Malali 50 Care, Simba na vita yake, JKT Tanzania naye pia ana vita yake. Pale pale jijini Dar es Salaam pale Mbande, klabu ya Yanga watakuwa kuna dimba la Azam Complex majira ya saa 10 kamili jioni, watakuwa kazini na wao pia wana kazi mbele ya Wajerajela Tanzania Prisons. Leo hii Miguel Gamondi kama kawaida anaicheza mechi ya Jumapili. Kwa hiyo leo hii kuna rotation pia ambayo itafanyika. Kuna wachezaji ambao wamezoeleka kuanza, basi leo hii hawatapata nafasi ya kuanza. Lakini hiyo rotation sidhani kama itamhusu Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Pale jijini Mwanza, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangala, kuna kodimba la Nyankumbu Girls Sekondari pale Geita, uwanja ambao siku za hivi karibuni pamekuwa pa kawaida. Klabu ya Geita Gold watakuwa wanacheza na klabu ya wanalambalamba Azam FC. Azam FC anahitaji ushindi kwa udi na uvumba, Geita Gold anahitaji ushindi kwa udi na uvumba.
Wewe.
Pale kuna kodimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, pale pia pana kazi. Klabu ya Singida Fountain Gate wanacheza na Kagera Sugar. Kagera ambaye amesema leo hii anahitaji kufia uwanjani.
Wewe.
Kwa sababu unajua Kagera, unajua ndio hiyo sasa football ni kama pia ambavyo wanazungumza issue za draft. Kagera kama imekuwa surprise kuonekana anaweza akadondokea kwenye playoff. Hakuna ambaye alikuwa anawapa hiyo nafasi, lakini chochote kinaweza kikatokea.
Kikatokea.
Pale jijini Tanga kule inachezwa mechi ambayo haina pressure. Klabu ya Coastal Union wenyewe uhakika msimu ujao kimataifa pale Mkwakwani leo hiyo wanawakaribisha klabu ya KMC wana Kino Boys. Pale Ruangwa Lindi kuna kodimba la Kassim Majaliwa uwanja wa Kusini, klabu ya Namungo wao pia wapo kazini. Namungo ile, Namungo sio mheshimiwa.
Ndio.
Namungo nao wana kazi mbele ya Tabora. Tabora ambaye naye pia yupo kwenye wakati mgumu. Unaona? Wewe unakuta mambo si mambo. Pale Lake Tanganyika Kigoma. Jamaa mashabiki wao wana vibe sana. I really like it. Wanajeshi fulani hivi. Wazee wa mapigo na mwendo klabu ya Mashujaa wanacheza na Dodoma Jiji. Watengeneza mvinyo wa zabibu kutokea pale jijini Dodoma. Kwani bado mechi gani?
Mpaka hapo ulipofikia, hata kama kuna
Kuna ile moja, kuna EF na Mtibwa.
EF na
Hii inachezwa pale Singida kuna kodimba la CCM Liti. EF ana uhitaji zaidi, Mtibwa ya mwendo kashaumaliza. Sasa kwenye hizi mechi 8 vitu ambavyo vinatazamiwa ni pamoja na nani anaenda kumaliza kama mfungaji bora wa msimu. Kanuni za msimu uliopita na msimu huu ni kanuni zimebadilika. Msimu uliopita si watu waligongana afu wote wakachukua kiatu.
Nakumbuka.
Raundi hii hapana. Raundi hii kuna vigezo ambavyo vitatazamiwa. Kwa mfano mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki na Faisal wote wana bao 18 18. Kwenye ile kanuni ya 11 ya vikombe na tuzo, kwenye kanuni ya 13 ndio ambayo imeweka mchanganuo ni kwa namna gani anapatikana mfungaji bora. Cha kwanza wataangalia magoli ya penati. Kama umefunga mabao mengi ya penati, maana yake itakuwa inahesabika ni kama pointi 2. Kama umefunga mabao machache itakuwa inahesabika kama pointi 1. Hicho ndio cha kwanza kabisa ambacho kienda hadi hivi sasa wanetu Stephane Aziz Ki ndio na mabao mengi ya penati. Kuna kigezo kingine ambacho kitatazamiwa kwenye hiyo kanuni ni muda wa kucheza. Kwamba kwa namna ambavyo Stephane Aziz Ki na Faisal Salum nani kacheza muda mchache. Wakiona hivi vyote vinagongana sasa, wataangalia mchezaji gani kafunga mabao mengi katika kiwanja cha ugenini.
Hakuna kanuni ile ya kusema kwamba kama siku moja uliwahi kufunga goli nyingi afu timu uliyokuwa unacheza nayo ilikuwa ina wachezaji wachache uwanjani.
Wao ile ya Tabora.
Uliwahi cheza ile mechi ile Azam alicheza na timu ina wachezaji wanne.
Wao wanakwambia kama vigezo vyote juu, labda penati, dakika za kucheza ikaonekana wanatai, kitu ambacho kitazingatiwa nani kafunga mabao mengi ya ugenini. Lakini pia ishu nyingine kwa haraka haraka ni nani anamaliza nafasi ya pili. Ishu nyingine ni nani ambaye anaungana na Mtibwa kushuka daraja, lakini pia ni nani anamaliza nafasi ya 13 na 14 kwenda kunako playoff. Ishu ambayo inasubiriwa na wengi pia ni nani anamaliza kama golikipa mwenye clean sheet nyingi msimu huu. Golikipa wa Coastal Union Ley Matampi na Djigui Diarra wamegongana, wote wana clean sheet 14 14. Na kwenye kanuni hapapo sehemu ambapo panatoa room ni nani ambaye atatimiwa kama golikipa bora. Unajua sisi kwetu golikipa bora tunamtem kwa clean sheet, yani michezo ambayo amecheza pasipo kuruhusu mabao, yani ndo clean sheet hiyo, hati safi. Ichukue hiyo itakusaidia.
Mwongea ki-CAG. Auditor kabisa kutoka chimbo.